Mtu ambaye tumekuwa tukimsubiria usiku wa leo, kijana mmoja machachari kabisa, kijana mwenye kipaji cha hali ya juu. Huyu sio mwingine ni MC Chocolate.
We DJ, we DJ, kata. Humu ndani nimeona kuna wanachuo mbalimbali na mnanikumbusha mbali kwa sababu katika hii kazi ya kuhosti UMC nimekutana na wanavyuo mbalimbali, na wanavyuo mna misamiati yenu ambayo ni misamiati pendwa, na kupitia hiyo misamiati utajua huyu ni kutoka chuo gani. Mfano juzi mimi nilisikia mtu anaongea na bibi wake, she was just like, "Hello baby, jana was my birthday, haujaja kweli, umeshindwa kuniletea hata pembejeo." Nikajua hichi chuma ni kutoka SUA hichi. Na unajua movie za kibongo tofauti ni moja na movie za kizungu, kwa sababu wazungu wenyewe jina linakuvutia, styling inakuvutia. Just assume saying anaitwa Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone, John Rambo. Wabongo tunaweza tukajitahidi movie ikawa na jina la kuvutia, komando wa kivita, ila Sterling atakuangusha kabisa. Sterling Bambo. Na don't judge a book by cover. Sinione hivi, mimi ni daktari na ni daktari wa wanyama. Makofi kwangu. Ehe, na kila kazi na changamoto yake, kwa sababu just assume unaletewa paka. Paka amekonda. Unaambiwa daktari, paka wangu anaumwa UTI na malaria sugu. Na kama unavyojua kwa wanyama tofauti na mfumo wa mwili wa binadamu, wanyama ugonjwa wenyewe unahama. Kesho analetwa paka. Malaria imemea kwenye ubongo. Just assume unatibu ubongo wa paka. Ukikosea kidogo paka watu maskini ya Mungu ana paralyze. Paka anakuwa chizi. Na katika kupiga piga kazi nikapelekwa katika mbuga za wanyama, kulikuwa na hao popo wawili. Eti wenyewe wanataga fresh, ila kunyonyesha hataki. Nikasema hao popo hawanijui. Nikachukua wale popo, kulikuwa na mto mmoja, nikaenda nao, nikachukua na vifaa vyangu vyote. Nilipofika pale, kilichotokea ni story ambayo mnasimulianaga hadi nyie, ndio ile mnasema popo mbili zavuka mto. Wanaume, left group. Wanaume, wanaume, tutafute hela wanangu. Hivi nyewe wadada mnapata wapi ule ujasiri wa kudeti na mtu hana hela, maskini ya Mungu, na jina anaitwa Mwampopo, anaitwa Zakayo? Ila wanangu, tukiwa na hela majina yanabadilika, wanafanyia modification. Zakayo unasikia unaitwa Zaki. Bwana Zaki imechoka kutembelea BMW. Mwampopo unasikia unaitwa Mwampi. Guys, this guys, he is a real gentleman. Can I prove to you? Can I prove? Can I prove to you? Can I? Bro, tunataka tuwathibitishie watu kama wewe you are real gentleman, kama una noti tatu. Noti tatu zozote ili watu waamini. He is a real gentleman. Mtaona noti tatu tu ili waamini wale pale. Simpo tayari kuamini? Waaminishe. Makofi, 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 makofi. Twende kazi bro. Waaminishe, waaminishe. Little gentleman. Juzi kati, hii ngoja niongee kwa hisia. Juzi kati ilikuwa siku ya wanawake duniani. Kama unajua wewe ni mtoto wa kike, upo hapa, ulipitia katika changamoto za mahusiano. Let's say uliachwa na mwanaume wa kwanza kakuacha, wa pili kakuacha, wa tatu kakuacha, lakini upo hadi hapa na una enjoy life, hujavunjika mguu, hujakatika mkono. Nyosha mkono mmoja namna hii. Nyosha mkono, nyosha mkono. Yes. Piga kifuani mara tatu. Asema hivi, mimi ni mtumba. Thank you so much God. This is MC Chocolate.